Karibu Tuzo Online.
2019. Wao walipoiga wakaongeza kispika, lakini mbaya zaidi hakuna watu. Kikundi kile kile ambacho alienda nacho Koko ndio hicho hicho ambacho yuko nacho Chanika. Yaani watu wale wale nazunguka nao. Sasa sijui anawalipa wale, wanawatesa kwenye jua ndugu zetu wale. Hebu tusikitike kidogo. Yaani utoke nao Koko, uwapeleke sijui Chanika, uwapeleke Buguruni, watu wale wale, alafu waandishi wa habari ni wengi kuliko hata mashabiki waliohudhuria. Hebu tusikitike kwa mara nyingine tena. Tunafahamu kwamba siku ya Jumapili tuna mchezo muhimu sana, na tumeona hatuwezi kukaa ofisini na kuambia kateni ticket, kateni ticket. Tumeona tuje hapa, tuje tuoneshe umuhimu wa wewe shabiki kwenda pale uwanjani, kwenda kumshangilia Mayele, kwenda kumshangilia Mudathiri, kwa sababu tunaamini fanya ufanyavyo, kama huna mashabiki utateseka sana uwanjani. Nataka niwape siri moja. Kuna klabu inaitwa Pyramids, mnaijua? Simaifahamu? Ni moja kati ya vilabu ambavyo vimewekeza sana hapa Afrika, lakini wanapata changamoto, mechi zao nyingi wanacheza naweza nikasema bila ya mashabiki. Lakini unapokuwa na mashabiki wengi uwanjani kuna faida unaipata. Kwa mfano tulivyoenda sisi pale El Hilal, asikwambie mtu, wale wanashangilia vibaya mno. Natamani kile ambacho nilikiona pale uwanja wa El Hilal nikione katika uwanja wa Mkapa. Juzi niliona Jessica, njoo dadangu. Naona vitu ambavyo viko Yanga jamani. Naona vitu ambavyo tunavyo Yanga. Naona mpaka mna wivu rafiki yangu. Huyu hapa katika mchezo uliopita, waandishi wa habari si kama mliandika hili, alikuwa anaongoza kile kikundi cha ushangiliaji. Nafikiri tuliweka rekodi kwa mara ya kwanza, kikundi ambacho kinashangilia kwa mwelekeo unaoeleweka. Yaani sio kama hawa wanapiga makelele, hawa wanaimba, hawa wanazomea, lakini aliongoza kile kikundi. Natamani kile ambacho tulikiona katika mechi ya Bamako, nafikiri mliona, si ndio jamani? Hebu tumpongeze kwanza dada kwa kile alichokifanya. Natamani kile ambacho tulikiona kwa maana ile formula ya ushangiliaji kiendelee kubakia vile vile. Asante, na nazidi kukuomba endelee kuwa balozi. Wale ambao watataka kujiunga na hiki kikundi kwa lengo la kuendelea kushangilia, basi tuendelee kujitokeza. Siku ya Alhamisi, Alikama ataliongelea zaidi kwa upana hili, tutakuwa na style ya ushangiliaji. Nataka huko baadaye tuje tuwe na nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Yaani ukiingia pale kwa Mkapa lazima uvimbe. Si umeelewa? Yaani hawa nyuki watakung'ata, lazima ufanyeje? Kwa hiyo yote anayekuja lazima afanye nini? Na kuvimba huko lazima afanye nini? Ang'atwe. Kila anayekuja lazima afanye nini? Sijaelewa. Kila anayekuja lazima afanye nini? Ang'atwe. Na wanaomng'ata ni nani? Ni nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Lazima afanyeje? Mbona kama mnaongea kinyonge au hamjiamini? Kaka, mna Mayele, mna Aziz Ki, mnaongea kinyonge namna hii? Sisi hatuna hapa kapiko shehe. Hatuna wazee ambao wamezeeka. Sasa mnaogopa nini? Lakini kubwa zaidi ambalo tunatarajia kulifanya siku ya mechi, naomba nilisisitize hili. Sisi bwana, ndugu waandishi wa habari, lazima mjue sisi tunaweka rekodi. Mnakumbuka lile paredi la ubingwa, si ndio? Si mnakumbuka paredi la ubingwa lile? Lile ambayo Afrika ilisimama. Bwana, tutakuwa na paredi. Paredi la robo finali litaanzia pale Jangwani. Kama ambavyo tulisimamisha nchi. Sisi kazi yetu si ni kuweka rekodi. Kuna wenzetu rekodi zao kidogo ni za kudhalilisha nchi. Tusikitike. Hivi naomba niulize jambo. Umetoka umeenda kwa watu usiku. Umefika pale nje, wamekukaribisha, umechoma moto. Tutakuona nani kama sio mchawi? Yaani umeenda kwa watu usiku, umechoma moto nje, hata aibu huna. Uwanja wa watu. Ukiunguza uwanja wa watu, si unaingiza taifa kwenye hasara kubwa.
Mama anapigania taifa hili likae sawa. Kuna watu wanaenda kuriski viwanja vya watu, mngesababisha vita, lakini sisi hizo rekodi za kusababisha maafa kwenye mataifa ya watu sisi hatuna. Rekodi sisi ni ya kufundisha namna gani ya kushangilia au kufanya activations. Watu wa Manzese wametuonesha hapa. Siku ya Jumapili tutaonesha kivingine, tutaondoka pale Jangwani majira ya saa 6 mpaka uwanja wa Mkapa kama ambavyo tumefanya pale Shekilango. Hii ilikuwa trailer. Kwa yoyote yule ambaye atakwenda katika uwanja siku ya mchezo kuanzia saa 6, tunawaomba sana mfike pale kwa ajili ya paredi la robo fainali. Mwarabu anachinjiwa wapi? Unajua ukichinjiwa huku kunakuwa na ibada, si ndio? Huyo anachinjwa bila ibada hapa. Kwa sasa ili achinjwe bila ibada ni lazima sisi wote tuende. Kile kilio kisababishe Afrika nzima ifanye nini? Kuanzia paredi, kichapo atakachokipata. Siku ya Jumatatu tutaita siku ya masimango. Yaani ni lazima tuwasimange wale ambao walikuwa wanaamini kwamba sisi, wakati sisi ndio tumewazaa wao, si ndio jamani? Kingine tumeshapiga hilo, kuna jambo la muhimu sana. Wangapi hapa wamejisajili kama wanachama? Unajua Mtanzania yoyote ni mwananchi. Mtanzania yoyote. Kuna ambao walikengeuka, wakawehuka, wakahamahama, wakakimbia, lakini wote ni wananchi, si ndio jamani? Wananchi! Na ndio maana ukitaka kujua kila mtu atakuja kuwa mwananchi, wameanza kujiita wenye nchi. Hivi unakuwaje mwenye nchi na huna nchi? Unakuwaje mwenye nchi na wewe sio mwananchi? Ndio maana tukisema walitoka kwetu tunamaanisha, ndio maana hivi sasa porojo zao wanataka kujiaminisha wao ndio wenye nchi, wakati sisi ndio. Sasa ili uwe mwananchi, cha kwanza ukizaliwa unapewa cheti, si ndio? Cheti kinachokutambulisha. Ukisema wewe ni Mtanzania kuna NIDA, kuna passport. Ukisema wewe ni Yanga, nini unapaswa kuonesha? Nini? Kwa kama wewe huna kadi ya wanachama unaidhulumu klabu yako. Kama huna kadi ya wanachama, ukiacha makoro na madunduka ambao wanahangaika, wewe ni miongoni mwa watu ambao unahitaji kuwa na kadi ya wanachama. Kuna vilabu viwili mpaka hivi sasa vinaongoza kwa kuwa na wanachama wengi barani Afrika, Al Ahly na Zamalek. Anayefuata ni wananchi. Tujipigie makofi. Tuna wanachama takribani 50,000 wanakwenda hivi sasa, lakini uwanja wa Mkapa tunaweza kujaza mashabiki mpaka 60,000. Basi tungesema hata wale ambao wanaujaza uwanja wa Mkapa wangekuwa na kadi za wanachama, tungekuwa na mashabiki 60,000. Achana na wale wa mkoani. Mwaka jana tulitangaza ilifika takribani bilioni 1.